Tumekuzwa ya kuwa mwanamke ni shingo na mwanamume ni kichwa.
Ni kichwa kabisa.
Lakini kadri na venye mambo yanaenda, ukweli unachipuka. Wewe kama mwanamke ukielewa position yako katika mahusiano ya kimapenzi, then utakuwa katika wewe na mikono yako unaunda badala ya kufanya nini? Ya kubomoa.
Behind every successful man there's a woman. Unakuja hapo.
That's it, Clara.
Okay.
That's it. So Pata picha kabisa, kwa sababu leadership yetu, yani nataka watu waone kuwa leadership yetu si ile, it's not logical, it's not egoistic, it's not for control.
Naanza kupata picha.
Sasa unataka tu Haina kelele tafadhali, Clara, haina kelele.
Na haina kelele. Karibu tena katika episode nyingine tena ya Unsaid, ikiwa tunazungumzia swala zima la nafasi ya mwanamke katika ndoa siku hii ya leo. Mwanamke ana nafasi gani katika ndoa? Hilo ndilo swala kuu ambalo tutakuwa tunalizungumzia. Je, ni zile hisia labda? Je, ni kulingana na mila na tamaduni? Je, mwanamke ile nafasi yake ni ile kwamba yeye tu kwa sababu ameolewa pale ndio ana, yani hilo ndio swala ambalo linatatiza na ndio tunataka kuliweka wazi. Tunataka kujua nafasi halisi ya mwanamke katika ndoa ni gani. Uko nami hapa Clara Rongoma, na kama kawaida niko na Sarah Favor, mchanganuzi wa masuala ya kimaisha, sana sana haya mambo ya mahusiano ya kimapenzi kwa wale wanandoa, wale ambao wanataka kuingia katika ndoa, wale ambao wako katika mahusiano, wote wale wako sawa kabisa mahala hapa ndani ya Unsaid. Kabla niweze kumkaribisha Sarah Favor, bila shaka sitawacha nyuma wadhamini wetu wa podcast hii, ikiwa ni Diani Beach Park ambao wameweza kutupatia mandhari haya kuweza kufanya shoot hii. Bila shaka Diani Beach Park ni mahali ambapo mandhari yake ni mazuri, nyumba ambazo zina nafasi, kuna 4 bedroom house, kuna 3 bedroom house. Kwa hivyo iwapo wewe ni familia, iwapo wewe ni labda pengine unataka tu wewe peke yako kuja mahali tulivu ufanye kazi zako taratibu tu, ni mahali ambapo ni sahihi kabisa. Kwa wale marafiki, maybe mko na group ya friends mnataka kwenda mahali ku have fun, labda weekend getaway, bila shaka hapa katika Diani Beach Park ni mahali sahihi kabisa. Ni karibu na baharini, just 3 minutes walk to the beach, ni karibu na Ukunda Airport, ni karibu na barabara. Kwa hivyo katika kufika hapa huwezi kutatizika kabisa. Na pia vile vile sitaacha nyuma Kaya Digital, wadhamini ambao wameweza kuwezesha podcast hii kukujia kwako mtazamaji. Na pia wako na services nyingi tu sana kama vile photography, wako na videography, pia vile vile iwapo kuna sherehe yoyote ile, ni harusi, ni kitchen parties, ni party tu yoyote ile unataka tu kufurahi na jamii yako, bila shaka wana offer hizo services zote hizo. Ukiwahitaji, nambari zako za simu ziko hapa, unaweza kuwapata kwazo. Na pia siwezi kuwasahau Nature's Orchard, kahawa thungu ambayo ni kahawa yenye uhalisia. Bila shaka kahawa hii ukipata, mtazamaji, ni kahawa ambayo hutaweza kurudi nyuma ama kuendea nyingine yoyote ile. Is the best. Tayari niko na kikombe changu hapa na enjoy Nature's Orchard, kahawa thungu yenye uhalisia kabisa. Bila shaka ni moja wa wadhamini ambao wameweza kuwezesha podcast hii kukujia hewani, mtazamaji. Na bila shaka basi tukirudi katika swala zima hili ambalo tunalizungumzia siku hii ya leo, tunataka kujua nafasi ya mwanamke ni gani katika ndoa ama katika mahusiano ya kimapenzi. Karibu sana Sarah Favor.
Asante.
Naam.
Nimefurahia.
Naona unazidi kupendeza mwenzangu.
Asante, nashukuru.
Siri ni gani?
Siri ni kujua nafasi yako katika mahusiano ya kimapenzi.
Ehe, nilikuwa nataka kuja hapo. Umejua nafasi yako, na hii nafasi yako labda ama nafasi ya mwanamke katika mahusiano ya kimapenzi ama katika ndoa ni gani?
Leo tutataja na kuzungumza maneno ambayo kwa wengine yatakuwa mambo mapya.
Kwa wengine yatakuwa ni mambo ya kuudhi, kwa wengine itakuwa ni mambo ya kutupanua kuelewa ile awareness. So nafasi ya mwanamke katika mahusiano ya kimapenzi. Tukianza kutoka mwanzo, Clara, wanawake tumekuzwa tukijua kuwa nafasi yetu ni ya pili katika mahusiano ya kimapenzi. Tumekuzwa tukijua kuwa nafasi yetu ni ya kufuata uongozi wa yule mwanamume, wa mume wako ama wa mpenzi wako katika mahusiano yenu. Tumekuzwa ya kuwa mwanamke ni shingo na mwanamume ni kichwa.
Ni kichwa kabisa.
Lakini kadri na venye mambo yanaenda, ukweli unachipuka. Jinsi venye dunia inazidi kuwa katika mtafaruku na machafuko ya kiaina mbalimbali, inazidi kuchipuka kuwa, na hata ukiangalia halisi ya nature na maumbile ya mandhari ya kimaisha, mwanamke si wa kufuata. Mwanamke hajaumbiwa submission. Mwanamke hajaumbiwa kufuata. Mwanamke ameumbiwa kuongoza na mwanamke ameumbiwa kuflow.
Umenichanganya kidogo. Manake ninachojua ni kwamba mwanamume ameambiwa kwamba ampende mke wake na mke ameambiwa kwamba asubmit kwa mume wake, lakini sasa hivi unaniambia hajaumbiwa kusubmit. Ehe, ameumbiwa kuwa na nafasi gani?
Mwanamke ameumbiwa kimaumbile, ameumbiwa kuwa mwongozi, kiongozi katika mahusiano ya kimapenzi.
Ya
Wakati tunasema mwanamke ameumbwa kusubmit, that is religion. Tukienda katika religion, then religion yasema mwanamke ni wa kufuata, mwanamke ni shingo, mwanamke ni wa kusubmit. Lakini tukijitoa katika ule uwepo wa religion, kwa sababu religion ni somo lingine kubwa na pana sana ambalo tunaweza litafutia siku ingine la kulidiscuss. Lakini ukiangalia, hata ukifuatilia nature itself, mwanamke ameumbiwa kuongoza, mwanamke ameumbiwa kuflow. Na najua hili ni swala tata, ndio maana nilianza na warning kutoka mwanzo pale mwanzo, Clara, kwa sababu watu wengi tayari wataudhika na hili swala, lakini kaa nami mtazamaji uweze kuelewa zaidi where I'm coming from. Wakati nasema mwanamke ameumbiwa kuongoza, I'm coming from ile place ya kuwa tukilinganisha mwanaume, na tukisema kulinganisha, sisemi kulinganisha katika ile hali ya ubaya ama hali ya chuki ama hali ya superiority.
Ah, exactly, ile kuwapima nani.
Eh, hatupimi nani ni better kuliko mwingine. Ni ile tunasema uwazi, tunaweka wazi yale mambo ambayo huwa hayawekwi wazi katika mahusiano ya kimapenzi.
Bila shaka.
Yes. So wakati unaangalia mwanamme na mwanamke katika, tuanze na nature tu, kama tuende kwa wanyama, wanawake wengi utapata like katika animals, wanawake ile kama ni mnyama ambaye ni mke, utapata sana sana wako na ule uwezo wa kufanya uongozi katika mambo mengine, ama ako na ule uwezo wa kuongoza familia bila baba. Tuki observe tuseme wanyama, ndege, tukichunguza ndege ndio wengi ambao wako katika ile hali ya mama ndege na baba ndege wanakaa katika kiota wakilea watoto wao. Lakini unapata katika ile hali yule baba ndege, yeye most of the time huwa anahusika katika ujenzi wa kiota and then yale mambo mengine mengi yafuatayo mama ndege ndo anafanya. Tukiangalia katika nature itself, vitu vingi ambavyo vinafanya kuzaa na kumultiply ni kama ni miti, ni miti ya kike, kama ni wanyama, wanyama wa kike. So kwa nini nasema hivi? Mimi naamini, na ukifanya utafiti wako pia labda utajichunguzia, ujifanyie mwenyewe utafiti wako uwe kuelewa.
Ni kuwa hapo kitambo. Fikiria anaitwa nani huyo mama ambaye ananifurahisha sana? Mekatilili.
Mekatilili wa Menza.
Fikiria Wangu wa Makeri. Fikiria na wamama wengine wengi ambao wamekuwa katika position ya kufanya uongozi na wakaleta mabadiliko katika community. Wakaleta mabadiliko katika empires. Wakaleta mabadiliko hata katika Biblia pia. Tukienda kwa religion kidogo tukigusia, samahani sina ufahamu wa Kiislamu, lakini najua upande wa Kikristo kuna wale ambao walikuwa wanaitwa kama manabii na walikuwa wanawake. Na waliweza kufanya mambo ya kijasiri sana kuleta tofauti na mabadiliko mema katika community. So ukiobserve tu Clara, utaona kuwa wanawake wana ule uwezo, lakini sababu ya tamaduni ama sababu ya religion, unapata mwanamke anayekuwa nyuma, mwanamume anayekuwa mbele. Hatusemi mwanamume ana upungufu fulani ama uchache fulani, ile tunasema ni kuweka wazi kuwa mwanamke ndio ako katika ile nafasi njema ya kuwa mwongozi katika mahusiano. Tuseme kwa mfano katika mahusiano ya kimapenzi, ni nani ambaye ana ule uwezo wa kuwa katika kipaumbele cha kuoperate na intuition? Mwanamke. Ni nani ambaye ako na direct access? Na nikisema hii najua itakuwa changamoto sana kwa wanaume kukubali. Ni nani ambaye ako na direct access na Mungu? Mwanamke. Clara, ni mwanamke. Angalia hata katika religion sana sana, saa zingine ilikuwa inasemekana wanaume walikuwa wakienda kutafuta uso wa Mungu ama kutafuta uso wa yule ambaye alimuumba. Wanaume ilibidi watoke mahali wako waende mahali fulani wakaombe, wakahiji, wakafanye mambo. Lakini wanawake sana sana, malaika wakitokea wanawake wanaotokea wapi? Mahali walipo. Kama ni zinaitwaje messages kufikia mtu, kama Isa, Yesu akizaliwa, malaika alimfuata Mary mahali yuko. Mary haku have kwenda mahali kwenda kupata hiyo message. So ukijaribu kuchunguza bila ile defense mechanism, utapata kuwa mwanamke aliumbiwa kuongoza. Mwanamke ndio yule ana intuition, mwanamke ndio yule ana direct access to God the creator. Nikisema hivyo ni kumaanisha mwanamke ndio yule yuazaa. Wakati watu watakuja washanganue hili jambo la uzazi ya mwanamke kujifungua mtoto, ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa la kiroho, la kispiritual. Like mwanamke ndo mtoto anakuwa katika umbo lako. Miezi 9 unabeba mtoto wewe. Miezi 9 unatoa kitu ambacho kilikuwa ni yai, unakifanya mpaka kinakuwa binadamu. And then unamleta duniani. Mwanamke ndo ana huo uwezo wa kutoa yule ambaye ako katika akili ya Mwenyezi Mungu kuileta katika dunia. Afu ya mwisho, wanawake tukilead, tuna lead from a place of love. We are leading from a place of nurturing. Because love for us ni jambo la kawaida. Ela mwanamume akija akilead, mwanamume huwa ana lead from a place of control and ego. Ndo hapo mimi nasema mwanamke aliumbiwa kuongoza. Ikifika kwa mahusiano ya kimapenzi, mwanamke aliumbiwa kuongoza. Tukienda tukizidi zaidi katika ile hali ya kuwa tuko na familia, Clara, mwanamke akitoka nyumbani bila kuacha instructions ama kuelekeza venye watoto watafanyika ama nini, nyumba yaweza poromoka. Mwanamke venye watu walifunzwa kuwa mwanamke anaunda nyumba na mikono yake na mwanamke anaweza bomoa na mikono yake, mimi nafikiria ilitolewa out of context. But the ukweli ni kuwa wewe kama mwanamke ukielewa position yako katika mahusiano ya kimapenzi, then utakuwa katika wewe na mikono yako unaunda badala ya kufanya nini, ya kubomoa. Nikisema mwanamke aliumbwa kuflow, hakuumbwa kusubmit, pia namaanishaje?
Hata wanaume ili mwaweza pinga yale mengine ambayo nitasema, lakini kwa hili moja nadhani hawezi pinga. Ukimpenda mwanamke vizuri tu sana, Clara, hata wewe wajua, ukipendwa upendeke, yani ile mpaka umesikia, najua huyu mwanamume yuanipenda, najua kuwa hapa niko safe, najua kuwa hapa ninakubalika, najua hapa kuwa ni mahali ambapo nitagrow na huyu mtu. Oh, mwanamke huwa anaweza enda miles for that man.
Na okay, nimekuelewa hapo. Lakini umesema kwamba huyu mwanamke ameumbiwa kwamba awe nini? Awe kiongozi. Je, labda pengine katika haya mambo ambayo unajua naongelelea kuhusiana na mambo yalivyo sasa hivi, ukirudi katika jamii, labda pengine yale majukumu ya mwanamke na majukumu ya mwanamume, nafikiri katika hilo swala kuna yale majukumu ambayo najua haya ni majukumu ya mwanamke na haya labda ni majukumu ya mwanamume kulingana na jamii yetu sasa hivi ya Kiafrika, hususan sisi kama Waafrika. Kuna mambo fulani ambayo ukiyaona hivyo wewe mwenyewe unajua kama kabisa hili jambo ni la mwanamume. Na kama Waafrika tunajua kwamba hili jambo la uongozi ni la mwanamume. Sasa najaribu kuidigest kwamba huyu mwanamke ndiyo kiongozi. Je, katika haya maswala mengine, labda katika zile shughuli za nyumbani, labda yale mambo ambayo tunatakikana kuyafanya kama familia, je, nayo labda pengine nafasi ya mwanamke bado itakuwa hiyo ya kuongoza? Labda ni mambo gani yafanyike katika ile familia? Ni kitu gani kifanyike? Labda ni watoto kusoma, wasome shule gani, yale maamuzi labda. Je, ni sawa kwa mwanamke pia nayo kuwa kiongozi katika ku make decisions ya haya maneno ama ni vipi?
Wakati tunasema mwanamke ameumbiwa kuwa kiongozi, uongozi wa mwanamke na uongozi wa mwanaume ni tofauti. Kumbuka nimesema uongozi wa mwanaume unakuja from a place of control and ego. Wakati uongozi wa mwanamke una come from a place of love, intuition na direct access to God the creator. Nikisema hivyo namaanishaje, Clara? Wakati wewe ni kiongozi, you are the authority in that relationship, but kama mwanamke. Kila mwanamke ameumbiwa their natural charm. Sijui charm nitahitaji na Kiswahili. Lakini kila mwanamke ameumbiwa na kipawa chake cha charm. Mimi nina charm yangu ambayo tayari naijua. Na kila mwanamke anafaa kuwa ana identify, anajua charm yake ni nini. So tukisema pale kwa uongozi tumaanishi ile kubishana, kusema hapana leo tuna rent huku, kesho ya charm yako kama mwanamke. Kuna vitu tumeumbiwa viwili ambavyo sisi wanawake tuko navyo na wanaume hawana navyo kama sisi.
Naam. Ambavyo ni gani hivi vitu?
Your tone.
Vile unavyoongea.
Venye unaongea and your touch.
Unamwongeleshaje yule mumeo?
Unaongeleshaje?
Unamgusa vipi yule mumeo? Unamgusa wapi?
Unatumia hizo hivyo viwili. Your tone and your charm. Sawa, mwanamume anaweza kufanya haya mambo mengine kwa sababu tusi confuse leadership na roles. Tusi confuse authority na responsibilities. Ati lakini mwanamke ameumbiwa yeye ndio atakuwa anafanya kazi za nyumba. We are beyond that. Hiyo tumesema we are beyond. Kuna podcast ambayo tulihandle hiyo issue. Sasa hii tunasema ni nani ambaye ana influence uongozi wa hiyo relationship venye inaenda. Na ni mwanamke ambaye ameumbiwa kuinfluence uongozi. For me nilete sana kwa context. Wakati mwanamume anacharia mwanamke. Nikisema kucharia nadhani waelewa.
Kutongozana.
Kutongoza. Wakati mwanamume anamtongoza mwanamke, mwanamume huwa haezi enda to the next step mpaka mwanamke ampatie sign.
Mpaka mwanamke akubali.
Mpaka mwanamke akubali.
Amwambie yes.
Yes. Ama huo uhusiano hauko. Mwanamume anaweza flirt na mwanamke, amwambie maneno, mwanamke ignore. Hapo mwanamume anajua hapa nishagonga ukuta. Lakini kama mwanamke pia anajisikia, mwanamke atampatia sign. Amwambie we can go to the next level from flirting with me to now talk to me on phone or something. So the woman is the lead. It's just that leadership yetu, nataka watu wakumbuke leadership yetu ni tofauti na wanaume. Sisi tumeambiwa leadership yetu it goes with Uke wetu. Our tone and our touch. So venye wewe utajua charm yako ni nini. Kama for example, let me nijitumie mimi kama mfano hai. One of my charm for me. Ha, hapa ndo pale watu huwa wana get vulnerable wakisema siri zao katika mitandao. So mimi siri yangu moja, sijui niseme nisiseme, Clara.
Itabidi useme ndio tuweze kuelewa.
Yeah, siri yangu moja mimi, charm, one of my charm for me is listening. Wakati nimefika pale kwa mahusiano ya kimapenzi, Clara, nina sikio.
Unasikiza wewe.
Nasikiza mimi.
You're a good listener.
I am an extremely good listener. Na sikusikizi tu physically, na kusikiza mpaka kiroho.
Huku kusikiza kiroho ni kupi, mwenzangu?
Yani Nakusikiza deeply wewe ukiwa
Hebu nieleze huku kusikiliza na kiroho.
Clara,
Kiroho Mtakatifu.
Na kusikiza proper, yani ile what I'm saying, na kusikiza mpaka kwa roho.
Kwa Roho.
Ni ile like I am paying attention to you. You have my attention. Na mimi you will know that I have your attention. You will know, I will make you know. So that is one of my charm. Sasa wewe kama mwanamke, what is your charm? So I use that to influence the direction of that relationship. So si lazima pia mimi niwe ati pale mbele kipaumbele cha kusema like, ah, leo basi nataka tutafanya like those major decisions, tuta relocate twende mahali hapa. Ah, mimi ndo nimesema watoto wataenda hii shule hii. Nitatumia my charm as a woman. You'll be the one implementing. I am the one influencing the decision or I'm the one influencing the direction of that relationship. So nikisema mwanamke ameumbiwa uongozo, hivyo ndo maana namaanisha, Clara. Na kwa mwanamke kufika katika hii place ni mwanamke ambaye amependwa, akasikia amependwa. Wakati uko katika mahusiano unajua huyu mwanamume ananipenda, naweza kuwa wazi na yeye, na mwanamume na yeye anajua hapa huyu mwanamke amenipenda, naweza kuwa wazi na yeye.
Naweza kuwa wazi na
So unaacha mwanamke wako anafanya huo uongozi because unaelewa kuwa hichi kiumbe hichi niko nacho cha mwanamke si kiumbe cha kuzaa tu, si kiumbe cha kunitimizia mahitaji yangu ya ngono. Hiki ni kiumbe ambacho kiko na direct access na Mungu. Kuna wanaume, by the way, wanajua hizi siri, Clara. Eh? Wanajua for me to thrive, mimi uhusiano wangu na mke wangu lazima uwe sambamba, Mimi lazima nisikizane na mwanamke wangu, kwa sababu mwanamke akienda mbele za Mungu kuomba nawe akona complain kunihusu mimi kama mume wake, then mambo yangu hata niendea sawa.
uwe vizuri. Ama ndo ule msemo wa behind every successful man there's a woman, unakuja hapo.
That's it, Clara. That's it. So Pata picha kabisa, kwa sababu leadership yetu, yani nataka watu waone kuwa leadership yetu si ile, it's not logical, it's not egoistic, it's not for control.
Naanza kupata picha.
Sasa unataka Haina kelele, tafadhali Clara, haina kelele, haina kelele mtazamaji, haina.
Haina kelele.
Hatumaanishi uende huko upige kelele, "Oh, mimi niliambiwa, mimi ndio kiongozi." Lakini what is your charm? Use your charm to influence the direction of that relationship. And if you are able to hack that, then you can extend that to your workplace. You extend that to the community. You extend that even to politics. Unaona mambo mengi hayabadiliki kwa sababu gani? Unapata mwanamke anataka kuwa in leadership kama mwanamme. You emasculate your representation. Unataka kuwa kama mwanamume, uongee kama mwanamume, you fight for positions like a man. Haitawezekana. Kwa sababu you have your charm, you have your touch and your tone to do that. And the moment ukiitumia vizuri, sawa. Hujaona mtoto huwa wakilia, baba anajaribu kunyamazisha mtoto, lakini mama akienda akishika huyo mtoto amshike tu. Ama saa zingine tujaribie, katika watazamaji wetu, jaribie. Uko na mme wako, labda mko na conversation mnaendeleza, iko heated, iko Clara, iko heated, wekelea mkono wako kwa shoulder yake, nyamaza. Mwekelee mkono, nyamaza, let the touch do the work. Ama mwekelee mkono wake kwa hapa, kwa ni nyamaza. Let the touch do the work. Utaona mambo yatabadilika yenyewe. Utakuwa unafatwa nyumbani, unaulizwa, What do you think we should do? Sera, waonaje tufanyie nini hapa? Nilikuwa nafikiria nataka kufanya hiki na hiki, lakini nikawa nashangaa, wewe waonaje tufanye nini? Alafu ukisema basi si eti wakati wa wewe kupiga nduru na kelele.
Ni ile tone yako.
Tone and ukispeak, speak with clarity. Kuna mambo mengine ambayo wanawake huwa wanapenda kuassume. Wewe una dhana zako ama uko na hisia zako ama uko na mawazo yako, una assume mume wako anayasoma hivi kama malaika. So you are not speaking. You're supposed to speak. When you speak, speak with clarity. When you speak, speak with boldness. Speak with confidence. Lakini usiongee kama mimi venye naongea hapa hapa tuko podcast. Ukifika kule mwanamke tunaambiwa na sauti ngapi?
22.
Basi tumia sauti zako 22. Kuna ile ya Mahali pake.
Kila sauti na mali yake. Hapo sasa.
So tumia hizo sauti. Lakini haya ni mambo ambao, Clara, hatuambiwi kwa sababu saa zile tunakuwa introduced to womanhood.
Sisi tunajua kwamba nafasi yetu hapa ni pale chini.
Sasa huo
Mwanamume ndo kwa kila kitu. Sisi ni tunyamaze tu tufuate mwelekeo. Kumbe kuna vile ambavyo tuna ule uongozi ndani yetu, lakini inategemea tunautumia vipi. Je, tunajua kwamba sisi ni viongozi? Kwanza ni hapo. Je, na tukishajua tunatumia ipasavyo? Maana kama zile sauti zetu za kuongelesha ume zetu itakuwa ni za kumweka mbali, hatamani hata kuingia pale ndani ya nyumba. Utakuja kalishwa kweli uambiwe, "Clara, nataka tufanye hivi na hivi, waoneleaje?" Haiwezi fanyika.
Ule uwepo wako kama mwanamke inafaa kukurahisishia wewe maisha ndani ya mahusiano yako na hata huku nje. Niseme mfano hai kama mimi mwenyewe, kuna mambo ambayo mimi sifanyi na si eti ni kwa ujeuri. Sifanyi kama kuna mwanamume kando yangu. Hata kama ni stranger sitafanya. Kitu ya kwanza kuinua vitu vizito na kuna mwanamume kando yangu, sifanyi. Nitauliza usaidizi.
Director wetu anakuangalia.
Director anatuangalia. Nitauliza usaidizi, lakini nikiuliza na ule usaidizi siulizi na sauti ama ile tone ya kuwa wafaa kunifanyia hivi ama I'm better than you so you should do this. Kuna tone unatumia mpaka mwanamume mwenyewe yafurahia kuchukua ule mzigo au ubebe, anaweza kubeba hata wewe mwenyewe pia. So wewe kama mwanamke ukijiharness, ukijielewa wewe ni nani na uelewe kuwa wewe ndio kiongozi, wewe ndio kiongozi ya ndoa yako, wewe ndio kiongozi ya mahusiano yako ya kimapenzi. But use your charm today. Find out what your charm is. Tumia hizo sauti 22. Then you get to fully understand you being the leader. Tukisema you being the leader, so it's not a place of fighting and comparison. Ni yale maumbile ambayo tuko nayo.
Na labda pengine katika hali hizi za kujua nafasi yangu mimi kama mwanamke, je, kuna mahali labda unaweza sema kwamba hapa mpaka kuna mpaka mpaka hapa, hii ndio mipaka yako kama mwanamke, ama huwa kunaendaje?
So mi ile nitasema wakati mwanamke hayuko sawa, nikisema sawa ni the mental state ya huyu mwanamke iko na mushkil, ama mwanamke ambaye amejawa na hasira, mwanamke amejawa na bitterness, uchungu, mwanamke amejawa na wivu, mwanamke amejawa na kejeli, ujeuri, mwanamke amejawa na revenge. Revenge na Kiswahili ni nini? Mwanamke ambaye amejawa na ile kutaka kulipiza.
Kulipiza.
Amejawa na kulipiza. Huyo mwanamke, Clara, atakuwa ni mwanamke akijaribu ku influence ile leadership, atafanya mambo yanaharibika, kwa sababu utakuwa unafanya leadership yako from a place of kukurupuka. Lakini mwanamke ambaye ako grounded, mwanamke amejistiri, mwanamke ambaye anajielewa yeye ni nani, mwanamke ambaye ako whole, mwanamke ambaye amedeal na trauma zake, mwanamke ambaye hakui urahisi kuwa triggered na mambo mengine na binadamu wengine ama mambo ambayo yanaendelea, oh, mwanamke ata lead from a place of empowerment kwa sababu you are whole. Wewe umekamilika, unajielewa wewe kama mwanamke uko kamili tayari, huhitaji mwanamme akukamilishe, huhitaji watoto wakukamilishe, huhitaji kazi wakukamilishe, huhitaji being plastic ukamilike. Wewe unajijua tayari mimi ni mwanamke na niko kamili. So saa zile unafanya hiyo influence yako of leadership, you are doing it from a place of love. You are doing it from a place of intuition. Nikisema intuition ni kuwa wewe ni mtu ambaye unajali ama unadhamini uhusiano wako na Mungu. So jambo lolote lile ambalo unataka kufanya unamhusisha Mungu wako katika hilo jambo. So unapata uko katika hali ya usawa. So si ile utakuwa unajiona wewe ni superior alafu wanaume ni inferior. Sijasema hivyo. Mtu yoyote ambaye anaona wanawake ni superior, wanaume ni inferior, hapo mimi wanaona kuna tashwishi fulani. Yeah. So kutaka kujua mpaka ni you being whole. We kama mwanamke be whole. Ukiwa whole then utajua mpaka wako, kwa sababu you're leading from a place of intuition. Wakati unavuka mpaka, your intuition, Mungu anakupatia message ya kuwa Sera hapo na umevuka mpaka. Sera hapo umesema jambo ambalo limeumiza mioyo yao wengine. Sera umefanya jambo ambalo hujalitafakari kwa kiwango ambacho kinafaa. Yeah, unapata ile that spiritual guidance ambayo wanaume si rahisi kuipata. Yeah.
Na katika jamii yetu sasa hivi unaona kama hili swala limekuwa accepted, like watu kuweza kuelewa ile nafasi ya mwanamke katika jamii ama katika hali za kindoa?
We have a long way, Clara. Hili ni jambo ambalo watu ndo wanaanza kulikumbuka. Na mimi kama Mmijikenda, yani, haya, kuna mtu nitasema tena, kuna episode fulani tulisema, nikasema babangu alishawahi pasa. Akiamka kwa mfano tu apate tu naongea maneno kama haya atamaka, kwa sababu ni yule mzee. Kuna wale watu ambao, Clara, bado wamebaki katika tamaduni na tamaduni zao ziko katika ile hali mwanamke ni mtu inferior, mwanaume ndo superior. And then tuna wale watu ambao wameingia katika dini sana, ambao wanajua wewe mwanamke part yako ni wapi, huku nyuma, mimi ndio kiongozi.
Kiongozi.
Kuna wale watu ambao wameingia sana katika, yani wana chuki, wana chuki na Mungu kwanza, wana chuki na creation, wana chuki na binadamu na humanity. So wale watu hawawezi jaribu kufikiria mambo kama haya. So ni jambo ambalo litachukua muda kukubalika, lakini kuna wale watu ambao washaanza kukumbuka kuwa nafasi na naye natamani kama kungekuwa na mwanamume ambaye anakubaliana na mambo kama haya akicomment kama, kwa sababu mi najua a few men ambao wanajua mwanamke ndio kiongozi katika maisha yetu ya familia, ni venye si kiongozi venye watu wanafikiria. Lakini mimi najua kama mwanamme chochote kile kitakosanika huku kwa mke wangu, basi hii nyumba yetu inatatizika. So wanaona kuwa huyu mwanamke is actually ndio kiongozi.
Kiongozi.
Lakini kwa katika jamii bado tuna muda mrefu sana wa watu kuja kukubali mambo kama hayo. Kuna wengine hata labda wataona huyu msichana yosema nini sasa? What is she talking about? Wazungumza nini wewe? Wewe mwanzo kama mwanamke Ha, wewe mwanzo kama mwanamke kuna mambo mengine hufai hata kuongea, kuwazungumzia.
Kwamba mwanamke ndio kiongozi how?
Yeah, so we still have a long way to go, but watu wanakumbuka.
Alright. Naona kidogo muda nao haupo upande wetu. Labda tukitamatisha tu ule ushauri ambao una ama neno lako La mwisho labda.
La mwisho. Nitaambia wanawake ambao wanatutazama, kama hili ni jambo ambalo umelisikia na likakutatiza ukaona kuwa ai, mwanamke si kiongozi, mwanamume ndio kiongozi, ningependa uchukue nafasi ujiulize swali: wewe ni nani na uliumbwa kama mwanamke kwa nini?
You know? And then kwa wale wanaume, yani jiulize kwa nini umehisi vibaya ama umekuwa triggered na yale mambo ambayo nimesema. Ji search yourself, ujiulize kwa nini. And then kitu ya pili, ujiulize ni nani ambaye alikwambia mwanaume ndo leader? Who said that the man is the leader? Go to that source and then find out, and then observe nature. Observe nature, uone nature venye iko. Je, ni mwanamke ambaye ako katika influence ya dunia na vitu kuongezeka, ama ni mwanamume ako katika hiyo influence? Yeah. Ukiona hivyo utakuwa umejipatia majibu.
Asante sana, Sarah Favour, bila shaka umetufungua macho wengi. Maanake kama kawaida tunajua mwanamume ndio kiongozi, lakini kumbe mwanamke ndio kiongozi. Na sio kwamba ati ni vile ambavyo labda pengine kwa majukumu ama kwa yale mambo ambayo mwanamume anafaa kuyafanya mwanamke anayafanya, no, lakini kuna vile ambavyo mwanamke yuko behind pale kwa mwanamume, lakini yeye ndo anatoa ule mwongozo. Ukifika kama ametoa mfano pale akasema kama mwanamume yuko pale nyumbani anafata mke wake, anamwambia, "Mke wangu, tufanye nini? Unaona tufanye?" Na yale maneno ambayo huyu bibi atayasema, yule mwanamume atayafanya, kuonyesha kwamba yule mwanamke ndo anaongoza lile jambo. Kwa hivyo kuna vile ambavyo ametuambia kwamba tuangalie vile tunaongelesha waume zetu, tuangalie ile charm yako ni gani wewe kama mwanamke, na bila shaka ukiyajua hayo mambo mawili, basi utakuwa unaweza kuongoza ile nyumba yako. Yule mwanamume wako utamfanya awe na ile imani na wewe kuweza kukuuliza hata ushauri na mambo mengine mengi tu. Lakini kama utakuwa wakati wote unamuongelesha na kelele, unakuja pale vurugu wakati wote, basi utakuwa unamfukuza pale nyumbani, na ule uongozi basi utakuwa haupati wewe kama mwanamke, ama hauko upande wako. Bila shaka utakuwa na episode nyingine ya Unsaid juma lijalo, siku ya Friday, masaa kama ya leo. Kwa hivyo tupatane juma hilo kwa episode nyingine. Iwapo kuna jambo ambalo unataka tulizungumzie, unaweza kuacha katika comment down below, utuambie tu ni kitu gani ambacho unataka tu ukisikie tukikizungumzia, na bila shaka tutakuwa tunaweza kuzungumzia hilo. Kumbuka, iwapo pia kama huja subscribe, unaweza kusubscribe katika channel yetu at Radio Kaya, like, share, na bila shaka utakuwa unafanya jambo ambalo ni la busara sana. Nikimalizia basi, siwezi kusahau wadhamini wetu Diani Beach Park ambao wameweza kutupatia mandhari haya ya kuweza kupeperusha podcast hii. Mandhari haya bila shaka ni mahali pazuri sana, karibu na baharini, karibu na barabara, karibu na airport. Nyumba ziko safi, very spacious, kuna swimming pool. Kwa hivyo ukija na watoto, watoto wanaweza kufurahia pale, hawawezi kuboeka, maana wanaweza kuogelea wakitaka swimming pool, wakitaka baharini, yote hayo wanaweza kupata. Na pia vile vile Kaya Digital ambao ndio wenye kuwezesha podcast hii kukufikia mtazamaji. Bila shaka wako na services nyingi tu sana, na services zao ni top notch. Wako na photography, videography, ukitaka makala, ukitaka podcast kama hii, ni harusi, ni mazishi, bila shaka nambari zao ziko hapa. Iwapo unataka services zao, bila shaka unaweza kuzipata. Na pia vile vile tumeweza kuburudika na kinywaji hapa ambayo ni Nature's Orchard, ambayo ni kahawa thungu ambayo ina uhalisia mzuri sana tu. Bila shaka ukipata kahawa hii ya Nature's Orchard utafurahia sana sana tu, kahawa nzuri sana kabisa. Bila shaka pia vile vile ni wadhamini wa podcast hii ya The Unsaid. Tutakuwa tunapatana juma lijalo kama nilivyokujuza. Niite Clara Rongoma. Kwa heri.